Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie saumu zetu ziwe ni makbula inda Allah. Inshallah, watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwamba shekhe, tufundishe namna ya kuswali salatu tauba, kwa sababu tunasikia tu mtu anatakiwa amuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nafikiri kesho kutwa tunaingia katika kumi la pili ambalo ni kumi la maghfira, kwa sababu kumi la mwanzo hili ni kumi la rehma, kumi la pili ni kumi la maghfira, na kumi la tatu la Ramadhani ni kumi la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Sasa kwenye kumi la pili hili tunatakiwa tuswali sana salatu tauba, kwa sababu ndio kumi lake, ndio kumi la maghfira. Na watu wengi sana wamekuwa wakicomment sana video zangu kwa mashekhe, tusomeshe au tufundishe namna ya kuswali salatu tauba. Sasa nikaona leo nitoe video ambayo itahusiana na masala mazima ya salatu tauba. Kwa nisikilize kwa makini sana salatu tauba namna inavyoswaliwa. Sawa, kuna njia mbalimbali za kuswali swala hii, lakini mimi nitakufundisha njia moja tu iliyokuwa nyepesi kwako, ili na wewe upate kumfundisha mwenzako. Lakini hakikisha kwanza usisahau kusubscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa nitakayoiposti. Salatu tauba ina rakaa mbili. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ilikuwa kikweli kweli kabisa. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, hakika Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na Allah atakuingizeni katika mabustani, katika pepo ambazo zinapita mito ya asali, zinapita mito ya maziwa, zinapita mito ya soda. Allah atakuingizeni kwa sababu mmeomba, mmesali salatu toba na Allah akakusameheni madhambi yenu, na ukisamehe madhambi yenu Allah anakuingizeni peponi, na pepo hizo zinapita mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya soda. Hutaki wewe? Sasa ili uyatake yote na ili Allah kuingize peponi, basi swali salatu tauba hii nitakao kusomesha leo insha Allah. Salatu tauba ina rakaa mbili. Salatu tauba ina rakaa mbili. Swala hii inaswaliwa wakati wa usiku. Ni vizuri zaidi ukaiswali wakati wa usiku saa 8, saa 9, watu wamelala, wewe amka, koga vizuri, jiandae vizuri, tia udhu wako vizuri, kisha kaa katika msala wako, nuilia vizuri kama unataka kuswali salatu tauba. Ukishakaa katika msala wako pale, tia nia hii, nia ya salatu tauba. Utaanza kutia nia kwa hivi: nawaitu usalli rakaataini salatu tauba lillahi taala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Narudia tena, utanuia hivi: nawaitu usalli rakaataini salatu tauba lillahi taala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Ukishafunga swala yako, utasoma dua ile ya ufunguzi wa swala ambayo unasoma siku zote katika swala zako tano. Tuko pamoja? Dua hiyo ni maarufu. Kisha utasoma alhamdu mara moja, sawa, na utasoma sura yoyote unayojua wewe kwenye Qur'ani, sura yote unaweza kusoma. Na raka ya pili hivyo hivyo utasoma alhamdu mara moja na utasoma sura yoyote unayojua wewe kwenye Qur'ani. Ukimaliza hapo sasa, sawa, wanawachuoni wamekhtalifiana. Wapo wanaosema kwamba katika sijida yako ya mwisho, mfano raka yako ya pili, sawa, sijida yako ya mwisho kabla ya kukaa tahiyatu, utasoma dua hii pale kwenye sijida.
Kuna baadhi yao wakasema dua hii utaisoma baada ya kutoa salamu. Tuko pamoja? Kwa kuna ikhtilafu mbili. Kuna wanawachuoni wanasema dua hii utaisoma pale kwenye sijda, katika sijda yako ya mwisho kabla kukaa tahiyatu. Kuna wengine akasema utaisoma baada ya kutoa salamu. Zote zinafaa, lakini bora zaidi dua hii kama umehifadhi basi isome pale katika sijda yako ya mwisho kabla ya kukaa tahiyatu. Dua inasema hivi, ni sayyidul istighfar hii. Hii ni sayyidul istighfar. Nasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Narudia tena, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Dua hii ndiyo walivyohtalifiana wanawachuoni, wamesema wengine utaisoma katika sijda yako pale kabla katahiyatu, sijda ya mwisho. Kuna baadhi yao wakasema unaweza ukaisoma baada ya kutoa salamu. Kwa vyote ukifanya utaangalia wepesi wako, lakini bora zaidi ninachokiona mimi na wengi wamesema kwamba bora dua hii uisome pale wakati wa sijda yako ya mwisho ya raka ya pili kabla ya kukaa tahiyatu. Hii ni bora zaidi. Ukimaliza kutoa salamu sasa, ushaka tahiyatu, ushasoma dua hii, ushaka tahiyatu, ushamsalia Mtume, ushatoa salamu. Sasa raka zako mbili za salatu toba. Ukimaliza kutoa salamu, ambatana na istighfari hizi nitakazokutajia. Manake baada ya kutoa salamu, leta istighfari hizi. Istighfari ya kwanza ni astaghfirullah alazima wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Sawa, hii utaleta mara 100. Sawa, wapo wanasema utaleta mara 7, lakini bora zaidi utaleta mara 100. Ukishasoma astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi mara 7, sawa, au ukipenda mara 100, zote zinafaa. Utaleta istighfar nyingine hii, astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Narudia istighfar ya pili, astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Hii nayo utaipiga mara 7, tuko pamoja, mara 7. Kisha utaleta istighfar ya tatu, astaghfirullah alazim li waliwalidayya walijamii almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Narudia istighfar ya tatu, astaghfirullah alazim li waliwalidayya walijamii almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Na hii utaipiga mara 25, mara 25. Kisha istighfari ya nne utaleta hii astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jamii adh-dhunubi wal atham. Astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jamii adh-dhunubi wal atham. Na hii utaipiga mara 27, mara 27. Ukimaliza hapo tena, inshallah unaweza kuomba dua zako zozote na salatu tauba utakuwa umeshaimaliza kuiswali, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako kwa kuswali salatu tauba hii, kwa sababu anajua mja wangu ameamka usiku kwa ajili ya kuniomba msamaha mimi, kwa nini simsamehe? Kwa Allah atakuwa amekusamehe hapo inshallah. Tuombe Allah tufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tu usisahau kusubscribe pamoja na kushare Ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video nitakayoiposti hapa katika YouTube channel yangu hii. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi mimi na wewe, na tukubalie swala toba yetu, na tukubalie funga zetu, na tusamehe madhambi yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi.